This is Bowling Green. Tumekuja for gas. We wanna put some gas in the car. Let's see here. Tunatumia original gift card za BP. Alright. Tunaweka mafuta. Ngoja tufungue kwanza. This is our trailer. Please remove card. Andika vibaya. Mtoto, would you like a receipt? Yes. This is 239 per gallon. Tunaendelea na safari yetu ya kuelekea katika jiji la Houston, Texas. Tumefika Bowling Green. Saa hizi ni saa 12 za jioni, I think. Saa yangu haifanyi kazi. Mimi navaaga saa tu. I really don't look at the watch. Nikiinunua nikiipenda, ikiharibika naendelea kuzivaa tu kwa sababu I just wanna have a watch on. Kwa hiyo ukiniona na saa mkononi, mara nyingi hiyo saa haifanyi kazi. Shida ya nini wakati simu saa zote iko mkononi bwana? $19, 8 gallons. Wakati unajaza mafuta unaweza ukawa unaangalia TV kidogo hapa, breaking news, sijui mambo ya michezo michezo nini, unakuonyesha TV hapa wakati unajaza mafuta nini. Unaona eh? Mambo fulani hivi ya kisasa yani. Sijui kuna jinsi ya kuongeza sauti hapa because I can't hear. Anyway, mziki wa gari ni mkubwa ndio maana. Hallelujah. Alright, tunaendelea kujaza mafuta yashakuwa ya dola 33. $33, 35, $36. Tutakuwa na concert yetu nzuri sana pale ndani ya jiji la Houston, Texas, Jumamosi na Jumapili, September 1st and September 2nd. This is going to be great. This is going to be great. Praise Him. This is the third concert. Ni concert yetu ya tatu tunai conduct under Praise Him. Mwaka juzi tulianzia Sioux Falls na kule tulisafiri masaa mengi sana. Mwaka jana tukaifanyia Columbus, Ohio, na mwaka huu tunafanyia Houston. Ile ya kwanza ilikuwa nzuri sana. Hii ya pili imekuja kuwa, ile ya mwaka jana ilikuwa kali zaidi, na hii ya mwaka huu itakuwa ni kali sana kwa sababu vijana wengi wamezidi kulipokea haya maono ya Praise Him, na wengi wameamua kushiriki, kujitolea kuja. Kuna watu sisi tunakwenda na magari, wengine watapanda, vijana wengi wanaenda kupanda ndege. Nadhani mafuta tumeweka dola 50 na mashine imestop automatically. Ngoja tukaangalie ndani kama tumejaza tanki, kwa sababu tukianza safari tena tunabidi tuendeshe masaa mengi. Nadhani yeah, imejaa tanki, so it's not bad. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii inaenda kuwa kubwa, na kwa taarifa yako, mwakani tena tunafanya concert nyingine ya Praise Him. Hii itakuwa ni Praise Him 4, Praise Him ya 4 ya 2019. Inafikiria itafanyika mwezi wa 5 kwa sababu ndio mara nyingi huwa ni target yetu mwezi wa 5, May 2019. So tunaweza kuitangaza kabisa kwa wale ambao mtakosa hii ya mwaka huu, don't give up. Mwakani inakuja nyingine, hatujajua itakuwa kwenye mji gani kwa sababu inaweza kawa anywhere na state gani. Hiyo kwa sababu by the way that's how we do Praise Him. Tunafanya hizi concert into different series. So mwakani sijui itakuwa mji gani, state gani, lakini ukiendelea kufuatilia tuna page yetu nzuri ya Praise Him iko Facebook.
Na baadaye tutaenda kutengeneza website. Tunatafuta wataalamu wa website wa kujitolea, kwa sababu hii huduma ni all about kujitolea tu. Kama unasukumwa na Bwana, ushiriki na watu wa Praise Him, una uwezo wa kudesign nani website, please, we need you, tusaidiane kuweza kuestablish website ambapo tutakuwa tuna post mambo mbalimbali yanayohusiana na Praise Him. Alright, wapendwa wangu wako kule ndani wameenda kununua snacks and stuff. Otherwise, thank you and God bless you.